Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusanyia mtazamaji wetu wa Zoomer Online TV, lakini nikushukuru sana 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 wewe ambaye umeamua kusubscribe alafu ukaigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na kiburudani. Nikushukuru sana. Lakini pia wewe ambaye huja subscribe, basi nikuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha mwaka huu haufiki mwisho kabla na wewe hujajiunga na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza subscribe alafu unagusa alama ya kengele na wewe pia uweze kupata taarifa zetu kwa haraka pale tu ambapo sisi zinatufikia na sisi tunazifikisha kwako moja kwa moja. Leo nimekukusanyia taarifa kubwa sana kuhusiana na ishu nzima ya usajili ambao unaendelea katika vilabu mbalimbali, ikiwa ni siku chache tu baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa ili kuweza kuruhusu vilabu mbalimbali viweze kufanya usajili ama kufanya marekebisho kwenye vikosi vyao, lakini pia ikiwemo pia kuhakikisha kwamba wanashughulikia uhamisho wa baadhi ya wachezaji ambao wanahama kutoka katika timu moja kuelekea katika timu nyingine. Taarifa kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi na namna ambavyo inasajili ama imekwisha kusajili, basi taarifa hiyo niko nayo kwa undani kabisa hapa kupitia Zoomer Online TV. Lakini pia nikujuze, niko na taarifa kutokea pale Geita Gold, wana nini ambacho wamekifanya katika usajili wa mwaka huu basi, ama katika dirisha dogo la usajili. Taarifa hiyo pia niko nayo hapa hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweka komenti yako, maoni yako ni muhimu sana na mimi nayasoma moja kwa moja. Yale ya kufanyia kazi basi nayafanyia kazi, na yale mengine ambayo yanakuwa yanapongeza na mimi nayapokea, na yale mengine yanayokosoa pia yote ninayapokea. Hakikisha unaweka maoni yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Na sasa tuanze na habari yetu ambayo tuko nayo kwa siku ya leo kuhusiana na issue nzima ya usajili. Ikiwa zimepita siku chache tokea dirisha liweze kufunguliwa, vilabu mbalimbali vimekuwa vikifanya usajili wa wachezaji ambao watatumika katika msimu huu wa mwaka 2022 2023. Miongoni mwa klabu ambayo tayari imekwisha kufanya baadhi ya usajili ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaelezwa kwamba tayari rada yao imekwisha kusoma kwa upande wa Saido Ntibanzokiza kutokea pale Geita Gold, lakini pia imesoma kwa Jose Luis Miquissone kutokea pale Al Ahly ya Misri, lakini pia rada yao inasoma kwa Cesar Lobi Manzoki, na huenda muda wowote wachezaji hawa basi wakaweza kutambulishwa rasmi katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Ikiwa tumezungumza na Try Again siku chache zilizopita, aliweza kuzungumzia issue nzima ya usajili na kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa inasajili kwa viwango vikubwa na hawapo tayari kurudia makosa ambayo walikwisha kuyafanya, lakini pia wanafanya usajili mkubwa ambao watahakikisha kwamba wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi watasuhuzika nyoyo zao ama watapata amani kwa sababu ya usajili mkubwa ambao wanakwenda kuufanya. Tunaendelea kusubiri, lakini pia tunasubiri official Simba Sports Club waweze kutangaza rasmi, na wamesema kwamba siku chache wataweka wazi kuhusiana na ishu nzima ya huo usajili, hasa wa Cesar Lobi Manzoki ambaye amekuwa akizungumzwa sana, Jose Luis Miquissone pamoja na Saido Ntibanzokiza. Lakini kwa habari ambazo tuko nazo za ndani kabisa zenye uhakika ni kwamba klabu ya Geita Gold tayari imekwisha kutuma maombi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na ishu nzima ya kuhitaji huduma ya Kibu Denis ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na wanamhitaji ama wanahitaji huduma yake aweze kuitoa pale Geita Gold kwa mkopo. Inaelezwa kwamba Kibu Denis huenda akawa na muda mzuri au akawa na wakati mzuri pale Geita kutokana na atapata nafasi, kwa sababu klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambayo amekuwa akichezea imeonekana kutokumpa nafasi kwa haraka ama kumpa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza kutokana na ubora wa wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi hicho. Tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kuthibitisha kwamba klabu ya Geita Gold imewatumia barua na wamekwisha kuipokea barua na bado tu kuijibu barua hiyo na kuweza kuzungumza pia na mchezaji huyo kuhusiana na issue nzima ya yeye kwenda pale Geita Gold kutoa huduma yake, lakini ikiwa ni kwa mkopo. Inaelezwa kwamba kwa sasa klabu ya Geita Gold pia ilizungumza siku chache zilizopita kuhusiana na Saido Ntibanzokiza kwamba hakuna klabu yoyote ambayo imepeleka ofa ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo.
Lakini kwa sasa tunaelezwa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imekwisha kufanya mazungumzo ya awali na klabu ya Geita Gold kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya Saido Ntibanzokiza. Endapo dili hilo basi litafanikiwa, itakuwa ni kama mabadilishano, Kibu Denis kutokea Simba kwenda Geita Gold, alafu Saido Ntibanzokiza kutokea pale Geita Gold kuelekea Simba. Lakini kukumbushe, Ntibanzokiza alianzia katika klabu ya Young Africans na baadaye kutimkia Geita Gold, huku Geita wao wakieleza kwamba walimsajili kwa ajili ya kuwasaidia kimataifa, ingawa kuna mambo yalicheleweshwa hivyo haikuwezekana, na wamebaki naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawasogeza katika jaramba hili la NBC ama Ligi Kuu Tanzania Bara. Endapo dili hilo basi litakamilika, ni kwamba Kibu Denis atakwenda kutoa huduma yake pale Geita Gold kwa mkopo, lakini kwa upande wa Saido Ntibanzokiza yeye atatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba anaufanya msimu wa mwaka 2022 2023 kuwa bora zaidi kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Ni yapi maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV? Hakikisha unayaweka kupitia kwenye sehemu hiyo ya comment, na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma maoni yako. Yale ya kufanyia kazi nitakuwa nayafanyia kazi, na yale mengine ambayo unahitaji basi viongozi wa klabu hizi waweze kuyaona, watayaona moja kwa moja kupitia hapo hapo Zoomer Online TV. Basi kwa uchache sana naomba niweze kupitia kwa haraka kidogo zile comment mbalimbali ambazo wameweza kuzituma wadau mbalimbali ambao wanafuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu zaidi, na wewe pia hakikisha unaweka ya kwako na mimi nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa Hamdani Ibrahimu, anasema kweli kweli nyinyi au ndo matangazo tu haya? Mambo mengi yamekwisha kuthibitishwa na sisi tunakuletea kabisa ushahidi wa sauti ya viongozi wakiwa wanazungumza. Umeisikia vizuri tu, asante sana Abdani Ibrahim. Haya, huyu anaitwa Dr. Alan anasema dirisha dogo try again, fanyeni kweli. Haya, amesema hivyo, bila shaka wamekupata. Huyu anaitwa Daniel Noah anasema tunashukuru sana Manzoki akija Simba, Manzoki kuja Simba. Haya, asante sana kwa ujumbe wako na nimeusoma kama ulivyo Daniel, wasalimie sana hapo ulipo. Hii ni Zoomer Online TV, hakikisha nawe unaweka ujumbe wako na mimi nitakuwa nausoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele, na wewe pia umejiunganisha na familia hii kubwa, na utakuwa unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo ili uhakikishe kwamba unapoingia kwenye mwaka mwingine basi unaingia ukiwa na channel hii pendwa kabisa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo, na wewe pia unakuwa umejiunganisha na familia hii kubwa, unakuwa unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Kwa sasa mimi nikwambie nini? Basi endelea kufanya maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya kupokea Christmas, lakini pia kwa ajili ya kupokea mwaka 2023. Sisi Zoomer Online TV tunakutakia kila laheri katika maandalizi ya kupokea mwaka 2023. Hakikisha kwamba unakuwa na amani sana, hakikisha pia unaitafuta amani ili uhakikishe kwamba unafika mwaka 2023 ukiwa na amani kabisa. Kama ni macho basi una macho yako yote mawili, kama ni mikono una mikono yako yote miwili. Hakikisha kwamba unaendelea kuwa na amani na unauona mwaka mpya 2023. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema kabisa. A Merry Christmas and Happy New Year.